Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetoa amri ya kupelekwa hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam mmiliki wa kampuni IPTL Harbinda Seth ili atibiwe ndani ya siku 14. Vinginevyo mkuu wa gereza husika ataitwa mahakamani ili kueleza ni kwa nini mtuhumiwa huyo hajapelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kutibiwa. Victoria Robert, taarifa yake inaeleza zaidi.
Mbali na Seth, mshtakiwa mwingine ni mfanyabiashara James Rugemalira ambao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 12 yakiwemo ya kutakatisha fedha na kusababishia serikali hasara. Wakili wa utetezi James Mwakandege amemwelezea hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi kwamba mteja wake Seth amewekewa puto tumboni, hivyo anatakiwa apelekwe hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu, lakini hadi sasa hajapelekwa, ambapo amedai kuwa kitendo hicho cha kutokumpeleka Seth kutibiwa ni kukaidi amri halali iliyotolewa na mahakama, jambo ambalo linahatarisha afya ya mtuhumiwa. Hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi amesema amekwisha kutoa amri Seth akatibiwe hospitali ya taifa Muhimbili, ambapo amri hiyo inapaswa kutekelezwa na kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 13 mwaka huu na washtakiwa kurudishwa rumande. Nikiripoti kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Victoria Robert wa Channel 10.
Wadau.